Leo kuna watu wafanya biashara pamoja na wadhulumiana, na iwajua hii ni haki ya fulani, wako pamoja, na pengine wameingia pamoja kwa sababu ya ule undugu wa miaka mingi, wako pamoja na nini, hakuna mkataba wowote ulioandikishana. Ah, wewe pia nitakuandikisha mkataba bana, wewe ndugu yangu bana, ankuamini yani. Kisha mwisho wa kusha aje kumwambia wewe huna chochote, nenda kokote, utanifanya nini? Kwa nini? Kesho kuna hisabu shekhe. Ah, kesho kuna hisabu kubwa sana mbele ya Allah. Haswa katika hii asri tunaoishi sisi, kuna watu wa ajabu, madhalimu ajabu. Yani ile biashara watu wafanya biashara, lakini la, usimwone mfanyi biashara tu hivi hivi, wallahi wapata mitihani ya ndugu zetu. Tena akiwa mtu ni mkweli ndio yuwazidi kupata mtihani. So mara nyingi mtu mkweli adhania kila mtu ni mkweli, mara nyingi ni hivyo, sababu si yeye hayuko hivyo, hawezi kutasawar kwa kweli mtu aweza kula haki ya mtu, hata shilingi moja mtu aweza kula moto. Kwa nini ale haki ya mtu? Sasa pale ndio unapotengenezwa. Tena waambizana, yule bwana yule mjinga tu yule, ukienda ukimtiatia story hivi, ah, kwisha, ajiona mwerevu mwerevu, hakuna kama yeye. Ashamtapeli mwenzake, bwana nilipe ile uliochukua kutoka kwangu. Akutia kulia, akutoa kushoto, akupeleka huko, akupeleka kule. Na tena ikiwa umemwamini, hamkuandikishana mfano, basi ndio isharuka. Lakini imeruka hapa, siku ya kiyama, siku ya kiyama itakuwaje? Wallahi utajuta kwa kile ulichokifanya hapa duniani. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza hadithi tumeisoma hapa, atadruna manil muflis, mwamjua aliyefilisika nyinyi? Aliyefilisika si mtu ambaye hana kitu ndani ya nyumba. Huyu ana afadhali. Huyu anaishi duniani akiwa maskini ana afadhali. Kuna muflis kesho siku ya kiyama amekuja na sala na somo na zaka na haji na ibada nyingi. Wayati waqad dhalama hadha wa akhadha mala hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha. Kwa hivyo ashawadhulumu wale wote, yachukuliwa hasanat sasa. Yani siku ambayo mtu yuatamani hasana moja, yeye waziona hivi zapotea, hiyo yapewa huyu, yapewa huyu, hata idha faniyat hasanatuhu, mema yake yakishaisha, ukhidat min sayiatihim faturihat alayhi, yachukuliwa maovu ya wale aliowadhulumu yawekwa juu yake. Wallahi huu ndio muflis. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Utakuwaje siku hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi tumeisoma hapa, atakaposema Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, ana almalik ana ad-dayyan, yasma'u sawtahu alqarib kama yasma'uhu alba'id, aliyoko mbali na aliyoko karibu ni sawa kusikia sauti hiyo. Ana almalik ana ad-dayyan, mimi ndiyo mfalme, mimi ndiye nitakayemlipa kila mmoja kulingana na amali yake leo. Hapo sasa, yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, siku hiyo utakumbuka, lakini kukumbuka kwako hakutakufaa chochote. Ikiwa una haki ya mwenzako regesha kabla haijakuja siku hakutakuwa na dirham wala dinar. Kama umemdhulumu mtu, mregeshee haki yake kamili. Kuna watu wana uwezo, wapenda tukutesa watu, njoo kesho, kesho kutwa. Wakati Mtume sana anasema matalul ghani dhulmun, mumatala, kila akija wewe wamwambia kesho na unao uwezo wa kumlipa leo. Hii ni dhulma, wafanya dhulma wewe.